Karibuni wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi vya Nane Nane na PPR kutoka katika uwanja huu wa Nyakabindi hapa mkoani Simiyu. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Nane Nane ya mwaka huu kwa kweli imechanganyia na imependezea. Ilifunguliwa na makamu wa rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa leo niko kwenye banda la TAHA, moja ya mabanda yaliyopendeza sana kwenye Nane Nane hii. Hebu niwaingize ndani ya hili banda la TAHA muweze kufahamu TAHA ni nini, na hapa kwenye Nane Nane hii TAHA wametuletea nini. Hapa sasa ndio ndani ya banda la TAHA. Unaambiwa kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora. Kwa vile huu ni mwaka wa uchaguzi, Nane Nane ya mwaka huu jamani, Nane Nane ya kuchagua viongozi bora. Tutawaingiza kwenye banda la TAHA muweze kusikia hii TAHA ni nini na kwenye Nane Nane hii wametuletea nini. Sasa naye mkurugenzi wa TAHA Bi Jacqueline Mkindi, si ndio? Utatueleza kidogo sasa Jacqueline Mkindi, TAHA ni nini na shughuli zenu ni nini hasa?
TAHA ni asasi kilele ya sekta binafsi na sisi tunashughulikia sana maendeleo, lakini vile vile tunashughulikia sana kuitangaza sekta ya horticulture nchini Tanzania. Kwa hiyo utakuta tunafanya kazi na wale wadau wote katika mnyororo wa thamani wa mazao haya ya mboga, matunda, maua, mbegu za hayo mazao, lakini vile vile na viazi. Na tunashirikiana sana na serikali katika kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji kwenye sekta ya horticulture nchini yako sahihi na wawekezaji wetu wanazalisha kwa tija na kufikia masoko.
Imekuwaje TAHA mmekuwa na banda zuri namna hii na liko very smart?
Ya, kama nilivyokueleza, sisi kwanza kuwepo tu hapa karibu na Wizara ya Kilimo kunaelezea yani ule umoja wetu ama ushirika wetu wa karibu sana na serikali katika kuendeleza sekta ya horticulture. Hilo moja. Lakini banda hili sisi tunafanya mambo mengi. Lazima tuelezee kila tunachokifanya kwenye sekta, kuanzia masuala ya technology drive, yani kuwafikia wakulima na kuwafundisha jinsi ya kuzalisha. Tunafanya shughuli zote za masoko, jinsi ya kufikia masoko. Kwa hiyo utakuta tumepanga kutokana na vitengo. Tumejipanga pia kuelezea shughuli zetu za yale mazingira wezeshi ya biashara. Lakini TAHA hatuishii tu kutetea uzalishaji na uuzaji. Pia tunashughulikia masuala yote ya lishe, kwamba tunapozalisha unatumiaje mboga, unatumiaje matunda. Kwa hiyo kile kitengo cha nutrition pia tunakiangalia sana. Kwa hiyo utakuta pia kwenye banda letu hapa tuna segment ambayo inaangalia sasa jinsi gani tunatangaza ama tunajengea uwezo wadau wetu kwenye masuala yote ya lishe. Kwa hiyo sio tu uzalishe uuze upate fedha, lakini pia uzalishe uuze upate fedha, lakini ule vyakula salama.
Watazamaji, huyu mnaomuona Jacqueline Mkindi ambaye ni bosi wa TAHA, ukimwangalia alivyo smart, ukija kwenye banda Nane Nane ukiliona smart, utakubaliana na mimi kwamba ukiwa na kiongozi smart, banda litakuwa smart. Labda kwa haraka haraka sasa, kwa ruhusa yako, kama tunaweza tukatembelea vitengo mbalimbali vya hapa ndani ya banda la TAHA ili kueleza watazamaji wetu wakija kwenye nane hii wategemee kuona nini.
Labda tunaweza tukaanza na kitengo cha uzalishaji. Tunaweza mkaona pale tuna wataalamu sasa kwa ajili ya eneo la uzalishaji, na ningeomba yeye aeleze sasa ni teknolojia gani ambazo huwa tunaziendeleza na hii ni nini ambacho tunaonyesha hapa. Karibu Gilead.
Asante sana. Mbele yenu hii hapa ni hydroponics. Ni kilimo ambacho tunakilima bila kutumia udongo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaishi labda kwenye mahali ambapo hawawezi kupata mashamba, mathalan watu wanaoishi magorofani kwa mfano, kwamba unaweza ukapanda mboga zako kwenye bomba kama hizi ambazo utatumia maji peke yake na matumizi kidogo sana ya mbolea. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na system yako ya maji ambayo utakuwa ni mchanganyiko wetu wa mbolea. Utakuwa na pampu yako ndogo kama inavyoonekana hapo, ambapo kwa pampu tunaitumia hapa ni horsepower, ni 0.5 horsepower. Ni pampu ndogo sana, inatumia umeme mdogo sana pia. Kwa hiyo kwa teknolojia hii tunachanganya mbolea zetu kidogo sana huku, ambapo zinazunguka moja kwa moja kwenye mfumo wetu wa bomba hizi unazoziona mbele yetu, na mimea yako itakuwa inapata mbolea na maji kwa pamoja muda wote. Kwa hiyo na kwa mboga hizi, kwa mfano mboga zilizoko mbele yenu hapa ni lettuce. Lettuce ni salad, zinaliwa bila kupikwa. Kwa hiyo kwa kuzilima kwenye bomba kama hizi unakuwa na usalama zaidi kwa sababu hazijagusana na uchafu wowote kutoka kwenye udongo.
Watazamaji mnaokuja kwenye Nane Nane hii, hakikisheni mnaingia kwenye banda la TAHA ili mje muone teknolojia hii mpya ya uzalishaji wa mboga mboga bila kutumia udongo.
Watazamaji, niko kitengo kingine, hiki ni kitengo cha masoko. Atanitambulisha jina.
Jina langu Julius Nyabicha, nafanya kazi na taasisi ya TAHA. Sisi tunazalisha, tunawaelimisha wakulima ili kukumbatia teknolojia mbalimbali, lakini la msingi ni kwamba lazima kuwe na masoko. Kwa hivyo kile ambacho sasa hivi tunawaelimisha, tunawafundisha wakulima ni kwamba tunaanzia sokoni, tunapata soko, tukipata soko tunarudi shambani, tunazalisha. Kwa hivyo ni lazima tujue kwamba masoko yanahitaji nini, yanahitaji kwenye viwango vipi ili tuweze kuzalisha, yanahitaji masoko mazao gani. Alafu tunaanza sasa kwa kuyazalisha yale mazao kwa kutumia teknolojia ili mkulima aweze kufanya kilimo kama biashara.
Samahani kidogo dada, samahani kidogo. Dada, jina unaitwa nani?
Naitwa Mona Sitayo.
Nimekuona uko busy sana. Watu wanaotembelea banda hili wanasema nini sana sana?
Wanafurahia huduma zetu na zaidi sana wanapenda namna gani njia hizi za uzalishaji za kisasa, njia zetu za kisasa tunazotumia kuzalisha mazao kwa ajili ya ubora wa kufikia masoko, sababu unawaelekeza pia ili kuweza kuteka soko ni lazima au yani unasukumwa pia kuzalisha kwa ubora zaidi ili bidhaa yako iweze kujiuza vizuri. Yeah, asante.
Dada Jacqueline Mkindi hapa ni watazamaji, hii ni meza unayoona matunda. Yani mpaka nachanganyikiwa. Kwa mfano ukiziangalia hizi zabibu mpaka zinatilisha hamu kula. Hebu lakini naomba tuambiane ukweli dada Mkindi, hizi zabibu za kwetu ama mmeimport kutoka Afrika Kusini, mmekuja kutuonyeshea?
Zabibu hizi ni za Tanzania. Kila zao mnaloliona hapa ni zao ambalo limezalishwa hapa. Na kama nilivyosema, sisi tuna kitengo kinachohusiana na masuala ya lishe bora. Kwa hiyo nitamkaribisha dada Salome ambaye ndo mtaalamu wetu wa lishe, na yeye sasa ataeleza kwa kina TAHA inafanya nini kufikia jamii kwa habari ya chakula bora.
Wapenzi watazamaji, kabla sijamsikiza huyo mtaalamu, kama ni kweli kama anavyoeleza Jacqueline Mkindi kwamba hizi zabibu ni za kwetu wenyewe hapa Tanzania, wakati tukiziona Watanzania tunategemea za hizi zabibu za Afrika ya Kusini za namna hii, kumbe tunaweza kutengeneza wenyewe. Ina maana kwamba hawa TAHA wakiwezeshwa na serikali ikitilia mkazo, na sisi tuta export zabibu kama wanaofanya wenzetu. Na mtaalamu hapa atajitambulisha jina na kutueleza tunachokiona hapa mbele ni nini hasa upande wa lishe.
Asante. Kwa majina anaitwa Salome Steven, ni mratibu wa jinsia na lishe kutoka TAHA. Hapa tuko kwenye kitengo cha lishe. Lengo kubwa la hiki kitengo ni kufanya uhamasishaji wa matumizi ya mboga mboga na matunda kwa vyakula ambavyo tunalima hapa hapa Tanzania. Tuna mboga mboga na matunda ambazo ziko kwenye rangi mbalimbali kama unavyoona. Pia tuna vyakula ambavyo vinasaidia kuongeza kinga mwili. Sasa hivi tumepatwa na changamoto kidogo ya ugonjwa wa corona. Sisi kama TAHA tunahamasisha watu watumie chakula kama dawa. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo ukitumia vinasaidia kuongeza kinga mwili na matunda, tuna viungo pia na mboga mboga. Hapa kama unavyoona, hiki ni kikapu cha viungo. Kuna viungo mbalimbali na vyakula vingine ambavyo hivi vyakula ukivitumia katika matumizi ya kila siku, kinga mwili inaimarika, pia unakuwa na uwezo wa kuepukana na ugonjwa wa corona. Tuna tangawizi hapa, tuna manjano, tuna kitunguu swaumu, tuna mchaichai, tuna minti, tuna chia seed, tuna mbegu za maboga, tuna pilipili manga, tuna almond pamoja na mtindi. Na hapa kuna hivi vyakula. Hivi vyakula vyenye rangi ya njano, tuna kiazi lishe, tuna hoho ya rangi, tuna bogalishe, tuna broccoli, tuna karoti. Vyakula hivi pamoja na viungo hii. Hapa tuna matunda kama tikiti maji, huu ni ubuyu, malimao, mananasi na machungwa, vyote kwa pamoja vinasaidia kuimarisha kinga mwili. Kwa hiyo tunashauri jamii iwekeze kwenye vyakula. Kadri utakavyokula chakula bora ndivyo utakavyoimarisha kinga mwili na kuepukana na magonjwa mbalimbali ikiwemo huu ugonjwa ambao umekuwa tishio sasa hivi.
Asante sana. Kwa kweli wapenzi watazamaji, mlisikia jinsi korona ilivyokuwa inaua nchi za wenzetu, na mmeona jinsi Mungu alivyotupendelea Tanzania. Korona haijaleta madhara makubwa. Si wengi wanajua kwamba siri ya Watanzania kutougua sana korona ni pamoja na lishe wa Tanzania ambao tunakula. Kwa kweli ni kazi nzuri sana inayofanyika hapa kwenye banda la TAHA.
Kuna bonge la gari, yani mbonge wa mgari umeandikwa Taha Fresh Logistic at Heart. Kaka, jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Julius Nyabicha, ni meneja mkuu wa miradi taasisi ya TAHA.
Hili gari ni la nini?
Hili gari ni kwamba changamoto kubwa ambayo inawakumba wakulima wa horticulture ni usafirishaji na upotevu wa mazao yao baada ya kuvuna. Ili kupunguza ule upotevu wa mazao baada ya kuvuna, kampuni au taasisi ya TAHA pia ina makampuni tanzu. Kampuni mojawapo ya makampuni tanzu ni ile ambayo ya usafirishaji, ili kuhakikisha kwamba ile asilimia wakulima wanaoipoteza kwa sababu ya kutohifadhi vizuri na kusafirisha vibaya inapungua. Kwa hivyo hii ni kampuni ambayo ya TAHA Fresh ambayo imetokana na shirika la TAHA ya kusafirisha. Na kusafirisha ni lazima tuhitaji magari maalum kama haya, magari ya barafu. Kwa mfano tunanyanyua mzigo wa parachichi kutoka Njombe kwenda Dar es Salaam, ni lazima tuyatumie magari kama haya. Kwa hivyo hili ni mojawapo ya magari ambayo tunayatumia ili kusafirisha mazao ya horticulture.
Kwa hiyo watazamaji, inaitwa refrigerated vehicle. Hilo unaoliona hilo ni bonge la friji. Unaliona kama lori tu, linaweka mboga mboga, linaweka maua na hayaharibiki. Banda la TAHA linafanya kazi nzuri sana. Watazamaji, bado tukiwa ndani ya hili banda la TAHA, mnaweza mkashuhudia sasa baadhi ya wadau wa TAHA na bidhaa zao. Tutazungumza na mmoja baada ya mwingine kwa kutaja jina lake, kusema ameleta nini, TAHA imemsaidia nini, na hivi vitu tutavipata wapi baada ya maonyesho.
Kwa majina mimi naitwa Inviolata Dominic, nafanya kazi na taasisi ya World Vegetable Center Afrika Mashariki na Kusini. Sisi ni wadau wa TAHA hasa katika kuwezesha kutoa elimu ya uzalishaji wa mboga pamoja na kuboresha lishe, ikiwa ni pamoja na kutumia mazao yanayotokana na mboga mboga. Kwenye banda hili tumekuja na vyakula ambavyo vimetengenezwa kwa kutumia mazao ya mboga mboga, na kama tunavyoona hapa tuna mboga ya majani ambayo imepikwa kwa kutumia mboga za asili hasa ambazo zina virutubisho kwa wingi. Lakini pamoja na hayo tunajitahidi kutumia aina mbalimbali za viungo ambavyo vinawezesha kuweza kupata kinga zaidi kwenye mwili, ikiwa ni pamoja na vitamini na madini. Lakini pamoja na hayo tuna supu ya maboga ambayo inaweza ikatumika kwa ajili ya kuboresha kinga kutokana na matumizi ya mboga ambazo zina virutubishi kwa wingi. Lakini pamoja na hayo tumeweza kuongeza thamani ya mazao ya mboga kama unavyoona, ili tuweze tukawawezesha makundi mbalimbali kuweza kula hivi vyakula. Tukiangalia hapa kuna keki ambayo imetengenezwa kwa kutumia maboga, lakini pia tuna keki ya mbegu za mchichi ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya unga ambazo zimeweza kutengeneza hii keki. Kwa misingi hiyo tuna uhakika kwamba tutaweza kuboresha afya ya taifa. Tukiangalia ni kwamba mboga mboga ni zao ambalo linahitajika kwa wingi, lakini kiasi kinachotumika kutokana na tafiti za shirika la afya ni chini ya kiwango, kwa sababu tunatakiwa tupate mboga gramu 250 mpaka 450 kwa siku. Kwa misingi hiyo, tunavyoboresha thamani ya zao la mboga katika mapishi mbalimbali, tuna uhakika uwezekano wa kutumia mboga katika aina mbalimbali za mapishi itaongeza kiasi kinachotakiwa.
Kwa majina anaitwa Jeremia Sigala, ni mtafiti kutoka kampuni ya World Veg ambao tupo Arusha. Sisi tunafurahi kuwa partner wa TAHA kwa maana kwamba sisi tunajishughulisha zaidi na mbegu, na katika kushughulisha na mbegu tumeona kwamba katika nyakati hizi tulizonazo kuna tatizo kubwa ya mbegu za asili kupotea. Kwa sisi tunachokifanya, tunazitunza hizi mbegu za asili ambazo ni asilimia kubwa sana zinatumiwa na wakulima wadogo na ambazo zinachangia sana kuimarisha afya ya taifa, tukimaanisha kwamba mkulima mmoja mmoja na mtu mmoja akiwa na afya, basi taifa lina afya njema. Hasa tuna mbegu nyingi hapa. Tuna mbegu za mnavu, tuna mbegu za mlenda, tuna mbegu za Hizi tunaziita maboga kama hii. Tuna mbegu pia za tunaziita mbegu za roshu kanda ya kaskazini, sehemu nyingine wanaziita sukuma wiki. Kwa hiyo lengo letu lingine ambalo tunafanya kwa ushirikiano na TAHA, sisi tumetengeneza programu hii. Tunajua kwamba katika maeneo yale ambayo yana shida kama maeneo ya wanafunzi shule, maeneo ya wakimbizi ambayo yapo kama kule Kigoma, maeneo ya wafungwa na maeneo mbalimbali walipata baraka kama la mafuriko, ukame, wanakuwa wanapoteza zile mbegu. Sasa sisi tunavyozitunza hizi mbegu, hao watakaokuwa hizo mbegu zimepotea, sisi tunawarejeshea hizi mbegu. Kwa hiyo wanakuwa wana uwezo tena wa kuendelea kuzalisha hizi mbegu na kuimarisha usalama wa chakula katika taifa.
Kwa majina naitwa Elias Shem, ni mtafiti msaidizi katika shirika la tafiti linalofahamika kama The World Vegetable Center lililopo Arusha. Tuna kauli mbiu yetu ya maisha bora yenye afya na starehe ya kuishi kupitia utofauti mkubwa wa tunachokila na kukipanda. Kile tunachokipanda shambani siku zote kinakutana na changamoto. Sisi tuna njia kadha wa kadha za kibiolojia na za kiasili za kuweza kudhibiti hizo changamoto kutumia wadudu na maadui wengine wa asili. Hapa nipo na wadudu wasumbufu kwenye zao la nyanya na wadudu wasumbufu kwenye zao la mboga mboga za majani. Hapa huyu ni kantangaze kama anavyoonekana, anakula akiwa ndani ya majani. Vivyo hivyo anakula akiwa ndani ya matunda. Na mpaka sasa hakuna dawa ambayo ina ufanisi mkubwa katika kumdhibiti. Na vile vile hapa nina wadudu wasumbufu katika mazao na vile vile nina njia mbili tatu za namna ya kuwadhibiti. Hawa kanitangaze pamoja na kimamba wanadhibitiwa kwa kutumia nyigu, kwa kutumia hawa fungus wa asili wenye manufaa, lakini vile vile wanadhibitiwa kwa kutumia hawa bito. Anachokifanya bito, anataga mayai, mayai yanafanana hivi, yakianguliwa kile kilichoanguliwa kinakula huyu kimamba moja kwa moja. Kwa hiyo katika mzunguko wa maisha wa kila siku kiasi cha kimamba kinazidi kupungua wakati kiasi cha hawa bito wanazidi kuongezeka. Tuna njia za asili za kudhibiti wadudu kwa sababu tuko katika Tanzania yenye uchumi wa kati. Tunahitaji wananchi wawe na afya njema ili wachape kazi kwa bidii tuweze kuifikia Tanzania yenye serikali ya viwanda. Asante.
Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR. Nane Nane ya mwaka huu imependeza sana. Moja ya mabanda ambayo imependezesha Nane Nane ya mwaka huu ni banda la taasisi inayoitwa TAHA. Lakini kitu kizuri zaidi, viongozi mbalimbali wanatembelea katika mabanda, na hapa mnaweza mkamuona Mheshimiwa Naibu Waziri Hussein Bashe. Labda Mheshimiwa Naibu Waziri, na kuona uko kwenye banda la TAHA, nini kimekuvutia umekuja kwenye banda hili?
TAHA ni moja ya taasisi ambayo imefanya kazi kubwa kwa muda mrefu ikishirikiana na serikali kupromote sekta ndogo ya matunda na mboga mboga, horticulture. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa, wanashirikiana na serikali, wamekuwa wadau wa karibu na wizara, na ndio maana unawaona wako karibu na jengo la Wizara ya Kilimo. Ni partner wetu wa karibu sana katika kuimprove sekta yetu ya mboga mboga na matunda katika nchi yetu. Kwa hiyo ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu kwenye kuidevelop hii subsector ambayo imeajiri watu wengi.
Na kwa upande wa matunda na mboga mboga au mambo kama maua, Wakenya wamekuwa wametuzidi mno kwa ajili ya kusafirisha. Yani ukiangalia ndege zinazotoka Nairobi kupeleka maua Holland, compare na sisi bado tuko kama chini chini kidogo. Na mpango sawa kupromote na kuziwezesha vizuri zaidi taasisi kama TAHA na sisi tuingie kwa nguvu kwenye masoko ya kimataifa ya mboga mboga na maua.
Sisi kama serikali na kama Wizara ya Kilimo tunaipa msukumo, na umeisikia hotuba ya waziri katika subsector aliyoiongelea, mojawapo ni ya matunda na mboga mboga. Kwa hiyo kama serikali tunafanya all effort inayotakiwa kufanyika kui make sure tunaikuza sekta. Ina potential. Tanzania tuna potential kubwa kuliko nchi yeyote katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na SADC, kwa maana ya ardhi, vyanzo vya maji na uoto wa asili na afya ya udongo. Kwa hiyo Kenya wamepiga hatua kubwa sana kwa sababu wamekuwa na investment kwa muda mrefu. Ukiangalia mwaka huu baada ya COVID, Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuipa support hii sekta ndogo. Baada ya COVID tumeanza kutumia uwanja wetu wa KIA kupeleka mazao yetu ya almost tani 40 kama 30 mnarusha sasa hivi kutokea KIA, si ndio? Kwa siku. Kwa hiyo tunatumia Ethiopia Airline kupeleka moja kwa moja Brussels kutokea Kilimanjaro. Tumeanza kuipa prominence inayostahili. Sasa hivi tunaangalia namna gani tutatumia bandari yetu ya Dar es Salaam kwa ajili ya mazao haya ya horticulture ili tuweze kusafirisha moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Kuna kukua sana kwa hii sekta sasa hivi katika nchi. Zipo changamoto ambazo kama serikali tunazifanyia kazi. Changamoto za mbegu, changamoto za research and development, changamoto za market. Ili tuweze kuingia masoko ya kimataifa, tulitakiwa tufanye jambo moja. Tuwe na taasisi inayoshughulika na afya ya mimea. Tumepitisha sheria na Mheshimiwa Rais kisha saini ile sheria. Tumeanzisha taasisi ya TAFA. Kwa hiyo certification kwa ajili ya mazao yetu ya mboga mboga tutaanza kufanya ndani ya nchi. Tunafanya sasa hivi kitu kina wanaita gap analysis kwa ajili ya kucertify maabara tatu ambazo zitakazotambulika kimataifa. Badala ya wazalishaji wetu na wauzaji wa kimataifa kutumia maabara za nchi za jirani, sasa wataanza kutumia maabara zetu wenyewe ili waweze kupunguza gharama za uendeshaji wa hii subsector. Tunaangalia gharama yote ya kusafirisha mboga mboga na matunda katika nchi ili kufanya mazao ya Tanzania kuwa competitive katika soko la kimataifa.
Wapenzi watazamaji, kitu ambacho amekisema Mheshimiwa Bashe ni kizuri sana kwa Watanzania. Wapenzi watazamaji, natumaini mmeona kazi nzuri inayofanywa na TAHA. Mmeweza kuona mpaka vile vyakula lishe ambao vimesaidia pia Watanzania kutopata changamoto za korona. Mmeona mpaka zile utunzaji wa mbegu za asili, na mmeona lile gari refrigerated car ambalo linasafirisha mazao kwa usalama. Narudi kwake mkurugenzi wa TAHA Bi Jacqueline Mkindi kwa neno la kumalizia.
Ami, kwa kumalizia, ninawaambia tu Watanzania kwamba horticulture inalipa na vijana wa Tanzania kwamba kama tunataka kuondokana na umaskini, tunataka kuwa na lishe bora na kulijenga taifa lenye afya, basi horticulture tunawakaribisha sana kwenye sekta hii. Sisi tuko hapa kuwashauri ipasavyo ni jinsi gani ya kuwekeza kwenye hii sekta, lakini vile vile ni jinsi gani ya kuuza mazao, ya kupata masoko, ya kuuza bidhaa zao. Lakini vile vile nitoe pia rai kwa Watanzania kwamba sasa hivi watu wenye wana mashamba na hawajui wanafanya nini na mashamba hayo, wakaribia kwetu, tutawaelekeza jinsi gani ya kutengeneza pesa kwa kutumia uzalishaji wa mazao haya mboga na matunda. Tunawakaribisha sana.